Bana, ni aje kokote ambako tunasikilizana na umeweza kunitegea sikio lako, uko muturibu kabisa. I hope uko utakuwa uko hivyo. Sasa bana, tunafahamu kwamba bidada kutokea pale Konde Gang anayefahamika kwa jina la Anjella bwana ameweza kutupostia video clip ambayo ikawa imezua zogo kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Anjella bwana aliweza kuposti video clip ambayo inamuonesha akionyesha cheni ambayo anayoimiliki kwa hivi sasa, na hiyo cheni bwana Anjella ameenda kuichongesha na ameweka jina lake kabisa. So kukaa kumeibuka na maneno mengi, wengine wakawa wanasema ile cheni ni feki, wengine wakawa wanasema kwamba hizi ni kiki tu, hawezi kufanya hivyo vitu, wengine wakawa wanasema kwamba ile cheni ni ya thamani sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna maneno mengi sana wanazengo walikuwa wanazungumza, kila mtu alikuwa anazungumza lile ambalo yeye analifahamu katika kichwa chake na jinsi yeye anavyoona kwa maono yake. Mimi Mswahili nikalifuatilia hili jambo kwa undani zaidi, nikaamua nimpigie Anjella simu kutokana na wanazengo kuwa na maneno mengi sana kuhusiana na cheni ambayo aliweza kuiposti katika Insta story yake. Ngoja tumsikilize Anjella huyu hapa kwenye line, ana lipi la kutuambia.
Anjella, mambo
Poa, niambie.
safi bwana, unaongea na Vida bwana kutoka Bona TV hapa.
Karibu.
Asante. Kwanza hongera bwana, nimeona umenunua cheni ya gharama sana ndugu yangu.
Asante.
Inasimama bei gani ile cheni Anjella? Wananchi wanataka kufahamu, manake umeweza tu kutupostia katika Instagram, Insta story kule. Kwa hiyo watu wakawa na maneno mengi sana, watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana, wanasema Anjella sasa hivi baada ya kupewa gari naye ameanza kununua cheni zake mwenyewe.
Amna, sio kubwa sana, ni milioni 7 tu.
Inasimama bei gani?
Milioni 7.
Milioni 7 za Kitanzania. Watu wanahoji Anjella kuhusiana na pesa ambayo umeweza kununua hiyo cheni milioni 7 na muziki ambao unaofanya, kwa sababu ndo muda, hauna muda mrefu sana katika huu muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Wanauliza kwamba pesa hizi zimetoka wapi, au kuna masponsa ambao wanasimamia uwazifa?
Amna, mziki unalipa bwana.
Muziki unalipa.
Yeah, nashukuru Mungu hapa nilipofikia, mafanikio naweza kuyaona. Yeah.
Okay, tumeanza kuyaona mafanikio ya cheni, mara umepewa gari. Tutarajie nini sasa, kwa sababu unasema kwamba muziki unalipa? Tutarajie Anjella naye kuweza kutupostia mjengo kama wasanii wengine?
Yeah, inakuja. Yes, namaliza kujenga tu nyumba yangu utaiona.
Wapi mjengo upo?
Mtajua siku nikiuachia.
Okay, na kuhusiana na gari ni kweli ama watu maanake wengine wanasema kwamba ilikuwa kama ni kiki hivi.
Hamna, ni kweli. Hata ambao wananionaga wanajua niko, wananionaga niko nayo naendesha.
Okay.
Ni kweli, ni kweli nimepewa.
Watu wanauliza kwa nini umepewa gari, kwa sababu una matatizo ya mguu, kwa nini haukupelekwa hospitali wakaamua kukununulia gari?
Unajua msanii ni brand, msanii ni kujibrandi.
Yes.
Kwa hiyo nikiwa kila siku napanda Uber na dandia gari za watu, sidhani kama kuna mtu anaweza akakuheshimu. Kwa hiyo lazima ujenge brand yako kwanza, mtu akuheshimu kwanza.
Okay.
Hata hivyo, kupata gari ni kitu ambacho yaani ni kitu si nisemaje, lakini kila kitu kinakuja kwa wakati wake, unajua.
Yeah.
Ya, kwa wakati wake umefika na wakati kutibiwa tatizo litaisha tu wakati wake ukifika.
Okay, umesema kwamba wakati ukifika, lakini mwanzo wakati Harmonize anakutambulisha katika lebo yake alisema kwamba kitu cha kwanza ambacho atakufanyia ni kukupeleka uweze kupata matibabu ya tatizo lako, na mpaka sasa hivi hatujaona hivyo. Ni nini ambacho kinachoendelea? Labda naomba utujuze kuhusiana na hili.
Matibabu nimeanza na sasa hivi tuna mpango wa kuondoka kwenda kutibiwa nje, na tunajua magonjwa huwezi jua tatizo rasmi kabisa kwamba ni kitu gani ili kinapona lini.
Okay.
Hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunahangaika tu kujitibia, lakini Mungu anajua atatuokoa vipi. Kwa hiyo matibabu nimeshaanza. Kwa hiyo issue ya gari imekuja, matibabu nimeshaanza na vipimo vinafuatiliwa, kwa sababu vipimo sio vya kuchunguzwa pasta pasta, kwa sababu ni tatizo la muda mrefu.
Sasa.
Kwa hiyo watu tu ni watoto hofu.
Matibabu nimeanza.
Okay. So tutarajie nini kuhusiana na muziki wa Anjella, kwa sababu tunaona Nobody imefanyiwa remix kidogo na Country Wizzy. Tutarajie ngoma mpya lini tena Anjella?
Muda si mrefu nitatangazia, na kitu kikali nakiandaa. Yeah.
Ni EP, album au ngoma tu za kawaida?
Ningependa iwe surprise.
Ungependa iwe surprise. Okay, madini yako yale ya kwenye cheni ni almasi, diamond, tanzanite, ni madini gani yale?
Siku nikisema ni ivae rasmi na wafafanulia kila kitu.
Okay, shukran sana kwa time yako Anjella, good day.
Thank you.
Thank you to you.
Sasa huyo ndo Anjella, kama ulivyomsikia ameweza kufunguka kwamba thamani ya hiyo cheni imefikia milioni 7. Empata picha kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho Anjella ameweza kupoteza na kutengeneza kitu kama kile. Kwa hiyo yale ambayo wanazengo walikuwa wanasema, nafikiri kwamba majibu yameweza kupatikana kutoka kwa bidada Anjella, lakini pia Anjella ameweza kufunguka na kwenda mbali na kuhusiana na swala zima la yeye kuweza kupatiwa matibabu, na ameweza kufunguka kwamba amesema kwamba ndo tayari matibabu wameshaanza na sasa hivi wako mbioni kuandaa hiyo safari kutoka Tanzania kwenda huko nje ya mipaka ya Tanzania, ili mradi kwenda kupata matibabu ambayo ya maradhi ambayo Anjella anaweza kusumbuliwa nayo. Tunafahamu kwamba Anjella anasumbuliwa na maradhi ya mguu na mguu wake umevimba kidogo, kwa hiyo lazima apatiwe matibabu kama msanii ili awe na muonekano fulani hivi. Na Anjella bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na ile gari ambayo ameweza kupatiwa na Konde Gang, kwa sababu wanazengo pia walikuwa wanajaji kuhusiana na hilo, lakini pia tumemsikia hapo ameweza kufunguka mengi sana. So una lipi la kuniambia wewe msikizi wangu ambaye ulikuwa unanisikiliza kuanzia time ya tunaanza mpaka hivi sasa? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Pia tunapatikana katika page za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani, pia on the MRC. I'm Golden Name. Bida Mswazi, ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu inakuwa vyedi zaidi, au sio? Good day.